بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Suratul Baqara aya nambari 219 na 220 ndiyo aya za majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala. Awali tupate tafsiri kwa ufupi ya aya hizi mbili. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabirun, waambie katika hivi viwili kuna madhambi makubwa. Wa manafi'u linnas, na kuna manufaa pia kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi ya hivi viwili ni makubwa kuliko manufaa yake. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza nini wajitolee. Qul afwa, sema watoe kile chepesi kilichozidi kwenye haja zao za msingi. Kadhalika yubayinu Allahu lakum alayat, hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya, la'allakum tatafakkarun, ili mpate kufikiria vyema. Fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. La'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Wayasalunaka 'anil yatama, na wanakuuliza kuhusiana na mayatima, mali zao wanazosimamia wazifanyeje. Qul islahu lahum khair, waambie kuwatengenezea kwao ni vyema zaidi. Wa in tukhalituhum, lakini mkiwa mtachanganya na mali zao, mkiwa mtachanganya mali zenu na mali zao, fa ikhwanukum, hao hakika ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, na Allah anamtambua anayetaka kuharibu na anayetaka kutengeneza. Walau shaa Allahu la'anatakum, na lau Allah ingelitaka angekutieni kwenye dhiki na shida. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ni mwenye nguvu zilizokamilika, mwenye hikma katika wake utendaji. Hizi ni aya mbili ambazo zinazungumzia takriban vitu vitatu. Jambo la kwanza inazungumziwa pombe, kadhalika kamari. Jambo la pili yanazungumziwa masala ya kutoa na kiasi gani ambacho mtu anatakiwa atoe. Jambo la tatu ni kuhusiana na kusimamia mali za yatima. Haya yote matatu ni mambo muhimu na ni mambo ambayo yalikuwepo zama hizo za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yakaja maelekezo namna gani watu wafanye, cha kufanywa kifanywe kwa namna gani, lakini cha kuachwa pia kiachwe. Yasalunaka anil khamri wal maisir, hapa anasemeshwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanaomuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni masahaba zake. Yasalunaka, wanakuuliza wewe mtume hao masahaba zako. Sualu ilmin wa fiqhin, wanakuuliza swali ambalo watapata elimu, ufahamu wa dini, ili wajue wataishi vipi na watafanya vipi mambo yao ya kila siku. Wanakuuliza kuhusiana na nini? Anil khamri wal maisir, kuhusiana na hukumu ya kunywa pombe na yale yote katika mchakato wa pombe, kunywa, kuuza, kutengeneza. Ijapokuwa inapotajwa pombe hutajwa hatua ya mwisho ambayo ni kunywa, Lakini ili ifikie hatua ya mwisho kuna yale ambayo pombe inayapitia ili ifikie huko kwenye kunywiwa. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza masahaba zako ewe Muhammad kuhusiana na hukumu ya pombe, wal maisir na kamari. Aya hii ni miongoni mwa aya zilizoteremka mwanzo mwanzo katika mchakato wa kuharamishwa kwa pombe. Ndio maana tutaisoma aya hii mpaka mwisho, hatutaona neno kwamba pombe haramu, hatutaona neno msinywe pombe. Kwa hiyo tusitoke na hukumu kwamba jamani, ala, kumbe pombe haijaharamishwa. Hapana, zilikuja aya baadaye ambazo zilikuja kuharamisha pombe, lakini kama tunavyojua pombe hurima ala tadarruj, iliharamishwa polepole kama ambavyo tutakuja kuona. Wanakuuliza kuhusiana na pombe. Pombe ni nini? Kabla ya kupata jibu la hukumu yake, pombe ni aina ya ulevi ambao takriban kila mmoja anaujua kwa kusikia, kuona au kuwaonywa au kuwaona wanywaji ambao huathirika baada ya kunywa. Lakini wanachuoni anatuambia pombe kwa lugha ya Kiarabu alkhamru, neno alkhamru limetokana na neno khamara, na khamara maana yake amefinika, na ndiyo maana mtandio wa mwanamke kwa lugha ya Kiarabu unaitwa khimar. Na pombe imeitwa alkhamru kutokana na neno khamara kwa maana ya kufinika, kwa sababu mnywaji kawaida anapokunywa pombe hufinika akili yake, akawa siye yule aliyekuwa kabla ya kunywa. Walkhamru istilahan, na pombe kitaalamu wanasema ni kila kinywaji kinacholewesha, hicho kinaitwa pombe kwa mukhtasar. Kila kinywaji kinacholewesha ni pombe, na hukumu ya pombe ni haramu, sawaan iwe nyingi au iwe kidogo, sawaan ukinywa unalewa au hulewi, madamu tu ni kinywaji kinacholewesha. Hata kama wewe unachelewa kulewa au hulewi mpaka unywe kiasi fulani, kwa hiyo ukinywa chini hapo hulewi, hukumu haitofautiani, madamu ni kilevi, ulewe au usilewe, kunywa hicho kinywaji ni haramu. Anasema alayhi salatu wassalam, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, kile ambacho kinywa kingi kinakulewesha hata kidogo chake kadhalika ni haram. Pombe za wakati huo zilikuwa zinatengenezwa sana sana kwa zabibu, tende, asali, lakini sasa hivi wanadamu katika uharibifu wamejiongeza zaidi, tende zinatengenezwa na vitu vingi. Kwa hiyo au namaanisha pombe inatengenezwa na vitu vingi, vikiwa hivyo vya kale, tende, zabibu na mfano wake, lakini hivi sasa pia kuna vitu vingine vinavyotumika kutengenezea pombe. Madamu tu ni pombe, haijalishi imetengenezwa na nini, hukumu yake itakuwa ni ile ile, kuwa ni haram. Wa hiya ummul khaba'ith, na pombe ni mama wa mabaya. Mlevi anaweza akafanya lolote ambalo alikuwa hawezi kulifanya kabla ya kulewa. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, yeye katika kumwadhibu mlevi aliongeza bakora. Wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, mlevi alikuwa anapigwa bakora 40. Wakati wa Abu Bakar bakora 40. Ulipokuja wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, sehemu katika kipindi cha utawala wake walevi wakawa wanachapwa bakora 80. Kwa nini 80? Umar ibn al-Khattab kwa fiqhi aliyokuwa nayo na nia sawa, anasema anaelewa hurukwa na akili, na anayerukwa na akili huropoka, na anayeropoka ni rahisi mno kumvunjia mtu heshima akamsingizia mtu asiyekuwa nayo au asiyokuwa nayo. Kwa hiyo tunampiga 40 za kulewa, tunamuongeza 40 nyingine za kuwasingizia ambao hawastahiki kusingiziwa. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya pombe. Pombe ni katika haramu zilizochelewa kubainishwa uharamu wake. Kipindi chote watu wako Makka walikuwa wanalewa, ijapokuwa mbele ya Allah pombe ilikuwa ni haramu, Lakini ilikuwa bado hawajabainishiwa Waislamu kwamba hiki kinywaji ni haramu. Imekwenda kuharamishwa kwa mara ya mwisho katika mji wa Madina. Kwa hiyo takriban miaka 13 Waislamu katika mji wa Maka wanapiga maji. Na Allah Azza wa Jalla alikuwa na hikma katika hili, kama anavyoeleza Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba aya za mwanzo mwanzo kuteremka ilikuwa ni habari za pepo na vitu mfano wa hivyo, na lau vitu vya kwanza kuteremka ingekuwa msizini mfano au msinywe pombe, hakika watu wengeukataa Uislamu mapema, wengesema hii sio dini, hii haiendani na maumbile yetu. Sisi walevi namna hii tunaambiwa tusilewe, wazinifu namna hii tunaambiwa tuache uzinifu. Kwa hiyo Allah akaenda nao polepole katika kuwaharamishia baadhi ya vitu ikiwemo kadhalika pombe, mpaka inafika wakati inakuja kuharamishwa, imani zao tayari zimeshastawi, wanajua uzito wa amri za Allah Azza wa Jalla. Na siku inakuja amri ya mwisho ya kuharamisha pombe, yani zile njia za mji wa Madina, mitaro ile ya mji wa Madina, kilichokuwa kinapita ni pombe tu. Maana katika vitu walivyokuwa wanavipenda Waarabu wakati huo ni pamoja na maji, walikuwa wanapenda sana sana maji. Kwa hiyo Allah akawapa muda katika kuwaharamishia. Wanakuuliza kuhusiana na pombe, tutaona aya hii inataja stage gani, alafu tutaziona hizo nyingine katika kuharamishwa kwa pombe. Wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya pombe, walmaisir, na hukumu ya kucheza kamari. Kamari za zamani zilikuwa ngumu kidogo, ijapokuwa sasa hivi zimeanza kurudi hizo kamari. Anasema Abdullah ibn Abbas, hapo zamani kana rajulu yuqamiru fi ahlihi wa mali, mtu alikuwa anacheza kamari kwa mali yake na mke wake. Atakayeshinda anachukua mke wa mwenzake na mali ya mwenzake, atakayeshindwa anatoa mke wake na mali zake. Yani mali zao na wake zao vilikuwa ndio vitu wanavyochezea kamari. Kamari ni lugha ipo tangu zamani, ijapokuwa siku hizi kuna kuja lugha nyingi nyingi, lakini mwisho wa siku hayo yanayofanywa yanaingia kwenye kamari. Kwa mukhtasari, kamari ni nini? Kamari ni mughalabat, ni kushindana katika kitu kiasi ya kwamba kile kinachoshindaniwa kinatoka kwenye pande zote mbili. Kinachoshindaniwa, hiyo thamani ya yale mashindano yanatoka pande zote mbili. Kwa hiyo anayeshinda anachukua chake na cha mwenzake, anayeshindwa anapoteza chake. Yaani kwenye kamari kuna moja kati ya vitu viwili, ima ugharamike au ufaidike. Watu wawili wanashindana juu ya jambo, huyu katoa kiasi na huyu katoa kiasi, wanakigombania. Atakayeshinda kwenye huo mchezo aliojiwekea ndio anachukua chake na cha huyu. Hii ndio kamari. Na ukiangalia kamari zote takriban kuna ushiriki wa pande zote mbili. Tuchukulie hizi zilizopo hivi sasa, kuna makamari mingi haya, Tatumzuka sijui vitu gani, yupo Tatumzuka na vitu kama hivyo. Hivi natupa picha halisi ya kamari, wenyewe wanaita bahati nasibu, ndio kamari hiyo. Maana kamari ni bahati nasibu, yani jaribisha bahati yako. Ukifanya vizuri, ukibahatika utachukua, usipobahatika utachukuliwa. Ndiyo kamari. Kwa hiyo kinachofanyika hivi sasa kwenye bahati nasibu, watu wanacheza kama ni kwa 500, kwa 1000, kwa kiwango ambacho wenyewe wamejiwekea. Mwisho wa siku kuna mawili, utakula au utaliwa, na lazima upande mmoja utaondoka na hasara na mwingine utaondoka na faida. Kwa hiyo hii ndiyo sura ya kamari kwa mukhtasari, na kuna aina nyingi zinaingia chini ya sura hii. Kwa hiyo nini hukumu ya kamari? Ili tusilicheweshe sana hili la kamari jamani, kamari ni haramu, iwe itakavyokuwa, kamari ni haram na madhara yake ni makubwa. Na katika aina ya kamari ni hii iliyokuwa inafanyika zama hizo, tumeeleza hivi sasa imerudi. Kuna watu walishawakamaria wake zao kwamba leo inacheza timu hii na timu hii, timu yangu ikifungwa mke wangu halali kwako. Na wengine waliikamaria mpaka dini yao kwamba mimi timu yangu ikifungwa Naikana dini yangu. Sasa hii ni sehemu katika hatari za kamari, lakini miongoni mwa hatari, kamari ni sababu kubwa ya watu kuacha kazi kwa kuvizia bahati. Maana kinachotafutwa ni kupata mali kwa wepesi, na mali hainaga utaratibu huo. Utaratibu wa mali ufanye alafu ndio upate. Kwa hiyo unapotafuta njia nyepesi ambazo ni kinyume na utaratibu, kinachotokea hasara huwa ni kubwa kuliko faida. Leo Watanzania milioni 5 mfano anacheza kamari ndani ya siku moja, alafu anapatikana mshindi huyu, mshindi mmoja. Yaani wangapi wamekula hasara kwa huyo mmoja ambaye anaonekana amepata faida, lakini naye pia hajapata faida. Sasa hii 1000 moja ya Watanzania milioni 5, jamani, tuna kama shilingi ngapi kwa haraka haraka? Watu milioni 5 tu wacheze kamari. Kwa hiyo 1000 mara milioni 5 tuna shilingi ngapi? Milioni 5 hizo hizo? 500 bilioni. Allahu akbar. Yaani hela nyingi. Sasa tujipange tu sisi wa Tanzania milioni 5 kwamba kila siku tunamtoa mtu huyu, tunamtoa kimaisha mtu mmoja. Maana pale unakuwa umetoa sadaka, tofauti na kamari. Unamtoa kimaisha yule ambaye huna nia ya kumtoa kimaisha. Nia yako utoke wewe, lakini unayetoka sio wewe. Anayetoka ni yule unayempa bila ya kujua kwamba unamtoa. Kwa hiyo tunachangia hizo bilioni, mwisho wa siku anachaguliwa mtu mmoja anapewa milioni 20. Tunadasi mchezo hizi. Katoa buku kapata 20. Lakini tumekula hasara fi dunia wal akhirah. Kuna aina nyingi za kamari. Kuna kamari zinafanyika kwenye mipira. Unasikia kuna kombe sijui la mbuzi. Kinachofanyika vile vitimu vidogodogo vyote vinachangia yule mbuzi. Timu hii inatoa, timu hii inatoa, timu hii inatoa, ananunuliwa mbuzi, alafu anashindaniwa. Hiyo pia kamari. Tunaelewana? Sijajua haya masoka ya juu kidogo wanafanyaje? Kuna kuwa na mdhamini au timu nazo zinachangia? Kama timu zinachangia kwenye kushiriki kutengeneza ile zawadi, nayo pia ni kamari. Kwa hiyo madamu huku panatoka na huku panatoka, alafu kinashindaniwa, atakayeshinda ndiye anayechukua. Hii ndiyo sura halisi hasa ya kamari. Kwa hiyo kwenye mipira kuna kamari, na kwenye mashindano mbalimbali kunaingia kamari. Nini hukumu ya kamari? Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya pombe na kamari. Na hivi vilikuwa ni vitu vilivyokithiri mno kwa Waarabu. Kunywa pombe walikuwa wanywaji kweli kweli, na kamari walikuwa wanazicheza sana. Qul fihima ithmun kabirun, waambie ewe Muhammad, ndani ya kamari na pombe kuna madhambi makubwa mno. Qul, waambie, fihima, katika hivi viwili, pombe na kamari, ithmun kabir ay dhanbun adhimun fi din, kuna dhambi kubwa katika dini. Bimaana kunywa pombe na kucheza kamari ni katika madhambi makubwa yanayomwajibishia mtu kuipata adhabu ya Allah azza wa jalla. Wa manafi'u linnas, lakini pia kuna manufaa kwa watu, manufaa ya kidunia tu. Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema amma ithmuhuma, ama madhambi ya hivi viwili, fahuwa fi dini, ni kwa mujibu wa dini, ni madhambi kwa mujibu wa dini. Wa amma almanafi'u, ama manufaa ambayo Allah kayataja, fadunyawiya, ni manufaa ya kidunia. Min haythu inna fiha naf'u albadan, kwa kuwa wengine wanaona wakinywa mwili unakuwa strong, wa tahdhimu at-ta'ami, na labda pombe inasaidia katika mmeng'enyo wa chakula, wa ikhraju alfadalat, na mtu kupata choo laini, inategemea na fitna aina pia ya pombe. Wa tashhidh ba'd aladhhan, na wengine huwa active wanapokunywa, kama aliposema msemaji wakati huo Hassan ibn Thabit, zama za ujahili, alikuwa anaisifia pombe, anasema wanashrabuha fatatrukuna muluka, tunainywa pombe na baada ya kunywa tunajihisi kama vile wafalme yani. Wanashrabuha fatatrukuna muluka, Tunakunywa pombe na tunapokunywa tunahisi kwamba sisi ni wafalme. Kadhalika miongoni mwa manufaa ya kidunia yanayoonekana bai'uha walintifa'u bithamaniha, kuuza pombe na kunufaika na thamani yake. Haya ni manufaa ya kidunia ambayo baadhi wanayaona, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi na madhara ya hivi viwili ni makubwa kuliko manufaa yake. Ai almanafi'a la tusawi almadar, manufaa yaliyomo katika pombe na kamari hayafanani na madhara. Madhara ni makubwa kuliko manufaa. Kaifa dhalika? Lianna ithmahuma wa dararuhuma au wa dararahuma fi din, madhambi na madhara ni katika dini. Wa manafi'uhuma fi dunya faqat, na manufaa yake yapo katika dunia tu. Wa manafi'u dunya kulluha la tusawi shay'an binisbati lid-din, na manufaa ya dunia yote kama hayana maana katika dini hayana thamani. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa hadha sha'nu jami'i al-muharramat, na hivi ndivyo yalivyo mambo yote ya haramu. Huwezi ukakosa manufaa ya kidunia kwenye mambo ya haramu. Hata wanawake viruka njia ukiwauliza na wao watakueleza manufaa, atakwambia nimejenga, nimefanya hiki, nasomesha watoto. Lakini je, ukilinganisha na madhara yanayopatikana kidini, ukilinganisha haya manufaa hayana nafasi. Qala wa hadha sha'nu jami'i almuharramat, na hivi ndivyo ilivyo kwenye mambo yote ya haram. Fa inna fiha min alquwwati alkhabitha allati tu'athiru fi alqalbi thumma albadan fi ad-dunya wal akhirah ma yurabbi ala ma fiha min manfa'atin qalilatin takunu fi albadani wahdahu fi ad-dunya khassa. Kuna nguvu za kikhabithi, nguvu za kishetani katika madhara na mambo ya haram. Kuna nguvu za kishetani zinazopatikana katika moyo kiwiliwili, lakini kadhalika madhara yake ni makubwa kuanzia duniani, lakini kadhalika akhirah. Qala almufassirun, wanasema wafasiri, wa hadhihi alaya nazalat tamhidan wa ta'ridan bitahrim alkhamri, aya hii imeteremka ikiwa inaandaa mazingira kwa ajili ya kufikia hatua ya kuharamisha pombe. Fa inna alkhamra nazala au fa inna tahrim alkhamra nazala ala marahila hatta hurrima batatan, kwani kuharamishwa kwa pombe kulikwenda hatua kwa hatua mpaka ikaharamishwa moja kwa moja. Amepokea Alimamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba yalipoteremka maneno ya Allah, ya ayuha alladhina amanu au yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Kabla ya kuteremka maneno haya, Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, bayyin lana fil khamri bayanan shafia. Pombe kila tukiitizama, mtu akilewa jinsi anavyokuwa, sidhani kama itakuwa iko sawa. Hebu tubainishie hili swala likoje, ni halali au ni haramu? Bimaana lilianza kuwagusa baadhi ya wale ambao wanaangalia mambo kwa kina. Na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni muhaddath, yani alikuwa ni mulham, mtu ambaye ana ilham. Alimshauri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mambo mengi na akaisibu haki. Kwa hiyo aliangalia pombe na wanywaji jinsi walivyo, ikamnyima amani. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, pombe ikoje hii? Allah akateremsha hii aya, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya pombe na kamari, waambie kuna manufaa, lakini madhara na madhambi ni makubwa kuliko manufaa. Akaitwa Umar ibn al-Khattab, faquri'at alayhi al-aya, akasomewa hii aya, akaomba tena dua, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia. Ewe Allah, kweli hapa umeeleza, lakini mi bado sipati mwanga, tubainishie bayana yenye kujitosheleza. Ikateremka aya nyingine katika suratu Nisa baada ya muda taban, ya ayuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, enyi mlioamini msiikurubie swala mkiwa mmelewa. Akaitwa Umar ibn al-Khattab akasomewa hii aya kwamba hivi sasa ni haramu kuingia kwenye swala kwa alielewa. Akaona haitoshi, akaomba tena dua, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia, ewe Allah tunakuomba utubainishie mpaka ufike mwisho. Ikateremka aya ambayo ipo katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Kwa hiyo kwa aya hizi mbili katika Suratul Maida ikawa ndiyo hukumu ya mwisho kwamba pombe ni haram. Umar ibn al-Khattab alipoisikia aya hii akasema intahaina, intahaina, sasa tutaacha kunywa pombe. Kweli masahaba wakaacha kunywa pombe. Wanachuoni wanatuambia pombe iliharamishwa katika hatua nne. Ukamilifu wa kuharamishwa kwake ilipitia hatua nne. Hatua ya kwanza ni aya iliyopo katika Suratul Nahli, maneno ya Allah Azza wa Jalla, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, na katika tende na zabibu mnatengeneza kilevi na chakula kingine kizuri. Kutokana na tende na zabibu mnatengeneza kilevi na chakula kizuri. Hii ikawa ni ishara kwamba kilevi si kinywaji kizuri au si chakula kizuri. Ndio maana Allah akatofautisha tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Hii ikawa ni alam kwenye baadhi ya vichwa kwamba la, mbona hii pombe imetolewa kwenye arrizqul hasan? Hii ni ishara kwamba itakuwa sio riziki njema. Wakaachwa, ukapita muda, ndiyo ikateremka hii aya ambayo leo tunaifasiri, ya ayyuhalladhina amanu ayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Katika yale yanayoelezwa na wanachuoni akiwemo al-Imam al-Baghawi, baada ya kuteremka aya hii ukapita muda kidogo, siku moja Abdurrahman ibn Auf alikuwa ameandaa dhifa takrimani, kawaita pale watu waje wapate chakula, pakaandaliwa kidogo na maji, pombe. Basi watu wakapiga piga, wenye kunywa maji wakanywa, si bado haijaharamishwa moja kwa moja. Umefika muda wa swala, wakamchagua mtu mmoja kuwa imamu, na alikuwa yuko kapita mbele pale, kasoma alhamdu vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin, kamaliza, watu wameitikia amin, akaona asome qul ya ayyuhal kafirun. Mtihani ulianzia hapo. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, inasomeka hivyo, wala antum aabiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Zile la la zote aliziondoa. Kwa hiyo ikawa inasomeka hivi, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum 'abiduna ma a'bud, sema enyi makafiri, mimi naabudu mnachokiabudu na nyinyi mnaabudu ninacho kiabudu. Ushirikina huu tena. Ilivyoonekana hivi, hali ikawa sio hali, likaja katazo kwamba ya ayyuhalladhina amanu, hatua ya tatu, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi mlioamini msiikurubie swala ile hali mmelewa. Na wanasema kadhalika, kabla ya katazo hili ilitokea nafikiri al-Walid ibn al-Mughira au mmoja katika masahaba alilewa akaingia kuwaswalisha watu swala alfajiri, badala ya rakaa mbili akawaswalisha rakaa nne. Kila anapopigiwa subhanallah wala haelewi. Baada ya kutoa salamu akahisi kama vile ni watu wamependa ile swala yake, akawageukia akawaambia, hal azidukum, vipi, once more niwaongeze tena? Wakaambia hii ziada uliyotupa inatosha. Kwa hiyo baada ya kuwa watu wanaanza kuingia kwenye swala wanaharibu, likaja hili katazo at-tahrim al-muaqqat au at-tahrim al-juz'i, Kwamba pombe ni haramu lakini kwa muda wa swala. Kwa hiyo uharamu huu ukawafanya wajiwekee ratiba tofauti kidogo, labda watakunywa baada alfajiri na watakunywa baada ya isha, maana dhuhuri na asri hazijaachana sana kwa mlevi, maghrib na isha kadhalika hazijaachana sana. Wakaendelea kunywa, ina maana tayari wanapewa mazoezi ya kuanza kupunguza. Ulipofika muda washazoea kupunguza, likaja katazo la moja kwa moja la kuiharamisha kabisa pombe. Fahal antum muntahun, je, mtaacha? Wanachuoni wanatuambia katika hikma za Qur'ani kuteremshwa pole pole. Qur'ani haijateremka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwa mkupuo hivi kama vilivyoteremka vitabu vingine. Na hakika hii ni rahma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Yani kuwa Qur'ani inateremka polepole, ingeteremka nzima kipindi kimoja wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam ingekuwa shughuli kidogo, na inawezekana isingewezekana kutekelezeka. Kwa hiyo Allah akawa anaiteremsha munajjaman, pole pole, zinakuja aya 10, aya 5, sura moja wa hakadha ndani ya miaka 23. Kwenye hili kuna hikma nyingi. Miongoni mwa hikma ni tathbitu qalbi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumpa umadhubuti na thabati bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mara nyingine anakumbana na kero, kama binadamu anakereka, huyu kamuudhi kwa hili, huyu kamuudhi kwa lile, zinateremka aya zinamliwaza. Fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, usihuzunike kwa maneno yao, sisi tunayejua siri yao na dhahiri yao. Wanamkadhibisha, wanamfanya hivi, zinateremka aya wa in yukadhibuka faqad kudhiba rusulun min qablik, ukikadhibishwa wewe sio wa kwanza, hata waliotangulia pia wamekadhibishwa, lakini walipambana na da'wa, na wewe pambana. Mpaka makafiri walitamani waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida. Allah akasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Hiki kitu kilikuwa kinawakera sana, maana walikuwa wanakosa uhuru wa kujiachia, pamoja na roho ngumu walizokuwa nazo, lakini walikuwa wanakosa uhuru, maana watafanya wanaoyafanya, wakija kwa Muhammad alayhi salatu wasalam kuna habari, na mara nyingine zinakuja habari za yale ambayo watayafanya mbeleni. Kwa hiyo ilikuwa inawauma, wanakosa uhuru. Sema hii Qur'ani si iteremke tu mara moja iishe. Allah akasema hapana, kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila, tunaiteremsha hivi ili tukupe wewe thabati katika dawa yako na tunakubainishia mambo mengi kupitia hii Qur'an. Ni katika hikma tathbitu qalbi nabii sallallahu alaihi wasallam. Aidan katika hikma za Qur'ani kuteremka polepole ni kuwafanyia watu sahali katika kuihifadhi na kuielewa. Wakati ule hapakuwa na waandishi kihivyo, waandishi walikuwa wachache, wanahesabika kwa vidole vya mikono na miguu, wachache mno sana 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 sana. Kwa hiyo kilichokuwa kinategemewa sana ilikuwa ni akili na kuhifadhi. Siku hizi mashallah watu wamesonga mbele, waandishi wako wengi, vifaa vya kuandikia kadhalika viko vingi. Hata wakati huo Qur'ani ikiwa inaandikwa na hao waandishi wachache, hivyo vya kuandikia ilikuwa shughuli. Kama ambavyo waandishi ilikuwa shughuli, vifaa vya kuandikia kadhalika ilikuwa shughuli. Na taban kwa Waarabu, mtu aliyekuwa anajua kuandika kwao alikuwa mtu wa maana sana. Kuandika tu alikuwa ni mtu wa maana kweli kweli. Anasema Ibn Sa'd fi Tabaqat, alkamilu indahum fi aljahiliyyati wa awwal alislam, yani mtu aliyekamilika huko katika ujahili na mwanzo wa Uislamu ni mtu mwenye vitu vitatu: anayejua kuandika Kiarabu sawa sawa, anayejua kuandika, sio kuandika tu Kiarabu. Mtu wa pili anayejua kurusha mshale au mkuki, sifa ya pili kwa mtu aliyekamilika. Sifa ya tatu ni yule anayejua kuogelea. Sasa kila mmoja ajitathmini ana ngapi. Kama unazo tatu zote, wewe ni mtu wa maana tangu zamani mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hikma ya pili ya Qur'ani kuteremka polepole, miongoni mwa hikma zinazotajwa na wanachuoni ni kuwafanyia watu sahali katika kuihifadhi, lakini kadhalika katika kuielewa. Maana hifdhi ilikuwa ndio kitu kinachotegemewa, na kadri ya kitu unavyokichukua kidogodogo ndio unakielewa zaidi. Hivi sasa Qur'ani imekamilika, lakini ili tuielewe tunaenda polepole, ili tuihifadhi kadhalika tunaisoma polepole. Haiwezekani imani imepanda siku moja unasema leo na kesha silali na hifadhi Qur'ani ndani ya usiku mmoja, sidhani kama itawezekana. Lakini kama una nia ya kuhifadhi kadhalika unamega vipande vidogo vidogo mpaka unaimaliza Qur'ani nzima. Lakini katika hikma ambazo wanazitaja wanachuoni, at-tadarruju fi at-tashri', ni Allah kwenda na waja wake polepole katika kuwaekea sheria. Na hili la kuharamishwa kwa pombe ndiyo mfano mzuri katika hili. Miaka kadhaa imepita, pombe imekuja kuharamishwa kwa hatua ya mwisho, kuchelewa mno. Lau Qur'ani ingeteremka kwa mkupuo, ina maana ile siku tu Qur'ani inateremka pale pale pombe ingekuwa haramu. Wangeweza hawa kuacha pombe? Wangeweza kuacha kamari wakati ndio mihimili ya maisha yao, kunywa pombe na kucheza kamari? Wasingeweza. Kwa hiyo Allah akaenda nao pole pole. Hapa kuna swali muhimu sana linakuja. Leo mtu kaslimu au mtu alikuwa mlevi, Muislamu labda alikuwa hajali, yeye anaendelea tu na 50 zake, kulewa analewa, amefikishiwa kwamba bana pombe ni haramu. Huyu naye tunakwenda naye vipi? Tunamfikishia tu pombe haramu au polepole kwamba punguza hata wakati unakuja kuswali usiwe umelewa. Sawa sawa. Kama ulikuwa unakunywa sana, punguza angalau hata kunywa. Au tunampa tu moja kwa moja, bana wewe umeslimu, pombe haramu. Kipi ni kipi hapa? Kipi kinachotakiwa kufanyika? Naamini iwe itakavyokuwa, wanywaji hawa hawafikii wanywaji waliokuwa zama zile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi sasa ukimwambia mtu pombe haram, naamini akiamua anaweza. Sio pombe tu, vitu vyote mtu akiamua anaweza. Baba anaingia katika Uislamu, hatuwezi kumpa sheria zote mara moja, lakini tunamwambia tufanyalo sisi nawe ufanye, tuachalo sisi nawe uache. Lakini khairi iliyopo alhamdulillah, ili msipate tabu. Wakati ule sheria ndio ilikuwa inateremka, sasa hivi sheria imekamilika. Ndio maana takriban wote wanaoslimu wanajifunza Uislamu kabla ya kuslimu. Kwa hiyo anaposlimu anajua huku ninakokwenda sitakiwi kufanya hiki, sitakiwi kufanya hiki, sitakiwi kufanya hiki. La ikraha fi din. Kwa hiyo anayeslimu wajue kwanza Uislamu, kwamba nikiingia katika Uislamu hiki mwiko, hiki marufuku. Akishaingia tu kuna vile vitu vya vipaumbele, hivyo apewe muda kwamba hiki usifanye, usizini, usinywe pombe, usifanye hivi, usifanye vile. Maana tunaamini kabla ya kuslimu ulijua kwamba hivi vitu vyote havifai katika Uislamu. Ama vile ambavyo tutachelewa kubaini kwake, tutambainishia pale ambapo itabainika kwetu. Labda kuna vitu vyake alikuwa anafanya vya chini chini, ameslimu anaendelea kufanya, hatujajua. Pale tutakapobaini kwamba anavifanya, tutamfikishia nasaha, labda itokee vinazungumziwa na yeye avisikia, anaweza kuacha. Lakini kama haitatokea kuwa amevisikia, tukaja kubaini kuwa anafanya, tutakapobaini tunamfikishia, na baada ya kufikishiwa anatakiwa aache. Kwa hiyo sisi tunakwenda na hii hatua ya mwisho, ambapo baada ya pombe kuharamishwa, kweli masahaba walikuwa bado wanaipenda, lakini wameshaiva sasa katika imani, wakawa tayari kuimwaga pombe yote waliokuwa wamebaki nayo. Kwa hiyo anaingia katika Uislamu naye awe tayari katika kuyaacha ya haramu, ikiwa ni pamoja na kulewa. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie katika pombe na kamari kuna madhambi makubwa mbele ya Allah azza wa jalla, lakini kadhalika kuna manufaa kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo aya hii wanaitumia wanachuoni kama kanuni, sababu hii ilikuwa ni hatua ya kuiharamisha pombe, ni ishara kwamba pombe ni haramu, na ishara iliyotumika ni kwamba hiki kinywaji Na huu mchezo madhara yake ni mengi kuliko manufaa yake. Kwa hiyo kadhalika wanasema wanachuoni, kitu ambacho hakiko bayana katika uhalali wake na uharamu wake kinaweza pia kuangaliwa madhara yake na manufaa yake. Pale madhara yanapokithiri yakayashinda manufaa, kitu hicho kimekaribia zaidi katika uharamu kuliko uhalali. Na pale manufaa yanapokuwa mingi kuliko madhara, kitu hicho kiko karibu zaidi na uhalali kuliko uharamu. Na haya yanasemwa na wanachuoni katika kuelezea uharamu wa pombe, katika kuelezea uharamu wa mirungi na vitu mfano wa hivyo, ambavyo mwanzo vilikuwa vinaleta mzozo, lakini hivi sasa wavutaji wanaelewa, wachanjaji pia wanaelewa. Ukiangalia madhara ya sigara na manufaa, hakika manufaa ni kama vile hayapo, zaidi ya kuwa wale wauzaji wanatengeneza maisha yao. Lakini kwa hawa watumiaji, kila kinachozungumzwa ni madhara fauka ya madhara. Na hata wasiokuwa na imani hii ya sawa wanaamini kwamba sigara ina madhara. Na katika masharti ya kuuzika sigara lazima ubainishe kwamba uvutaji wa sigara haiuzwi kwa wale walio chini ya miaka. Hii inatosha kwa mwenye akili kwamba hapa hamna starehe. Kadhalika ukija kwenye mirungi, Allah tunusuru, Waislamu wanachanja sana mirungi, Allah tunusuru. Na wengine maal asafi shadid hufunga safari, watu wakienda wakavuka boda hapo, kakaa pale nyuma iona Tanzania ile achanja huko. Maana huku hata ukivuka na handasi huna kesi, madamu huna kitu mdomoni, una handasi tu akilini, hamna kesi, hamna ushahidi eh? Handasi haijawahi kuwa ushahidi. Kwa hiyo kuna mtu anavuka pale, wengine wanakwenda zaidi hapo, atakaa wiki kulikoni, anaenda kuchanja tu, yani kuchanja tu, anavuka boda wiki wiki, siku mbili siku mbili, siku tatu siku tatu, anakwenda kuchanja. Sasa mirungi madhara yake hakika ni makubwa mno. Waulizeni waliokula mirungi, wakikuhadithieni mpaka mtawasikitikia. Kuna yale madhara tu ya kawaida. Katika madhara ni kupoteza usingizi. Mnajua kupoteza usingizi ni madhara. Watu wanaona kama vile ni manufaa, hapana, ni madhara. Usingizi unatafutwa kwa gharama, wewe unaupoteza kwa hizi nyasi tu. Unadhuru afya yako, unadhuru akili yako. Katika madhara yale ya kawaida, mrungi unachoma meno. Kuna watu wametafuna mpaka meno yote yakaisha, na kadri meno yanavyoisha ndio mrungi ule unazidi ladha. Yaani inafika wakati hana jino hata ile, anablendiwa ule mrungi, anakunywa supu ya mrungi ile, anakamuliwa, anakunywa. Mimi nilishakutana na mzee mmoja hana jino hata ile, nasema unaona meno yote haya yamekufa mashahidi ya mrungi. Lakini wakati tunazungumza alikuwa ameshaacha. Sijajua yuko hai au amekufa. Kama yuko hai Allah muhifadhi, kama ametangulia mbele ya haki Allah mrahamu. Ni katika madhara hayo. Kadhalika katika madhara idha'atul mal, kuna kupoteza mali kwenye mirungi. Mrungi ghali jamani, mrungi ghali. Kwa hiyo kununua gharama. Lakini katika watu ambao wepesi sana kusaidiana ni wachanjaji. Yaani yuko tayari ampe mchanjaji mwenzake 5,000 akanunue Big G, lakini hayuko tayari kumpa 2,000 akale kwa mama ntilie. Sasa huu wepesi wa kusaidiana kwenye munkarat ni kupoteza mali, na huu wepesi wa kutoa pesa ukanunua mzigo pia ni kupoteza mali. Sijui kwa sasa inatokaje, lakini nafikiri kila inavyokuwa fresh ndio inakuwa na thamani, na kila inavyopigwa marufuku ndio inapanda bei. Na kuna mtu haiwezi kupita siku haja chanja, ni bora asile lakini asikose hizi nyasi. Nafikiri hamna sijui anaitaga robo au nini, hamna, hakunaga ya chini 7,000 hapo, 7,000 kwenda mbele. Tena 7,000 nafikiri imelala hii. Wana vipimo vyao wenyewe, kuna nusu, sijui kuna kilo, kuna nini. Kuna bwana mmoja namwambia ni mla mrungi, naye hafichi. Naambia inabidi tukubadilishie mazingira, utoke hapa uhame, tukupeleke mkoa ambao mrungi kupatikana tabu. Akanambia kwanza sidhani kama huo mkoa upo.
Wao wenyewe wanajua. Sidhani kama huo mkoa upo, na hata kama upo, mkiniweka huko mwezi, nikija hapa nitakachoanza nacho huwa ni mrungi. Kwa nini? Akasema kuna bwana mmoja alikwenda hija, kakaa mwezi mzima, ametua tu Kia, simu ya kwanza anayeka oda ndio ametoka hija eh? Bwana nimeingia niko Kia, andaa ile mambo yetu. Sema sasa mtu kenda hija kuacha mimi nihamishwe tu mkoa hapa hapa Tanzania, na achaje kirahisi hivi? Ni maneno yanayosema kama mzaha, lakini ndani yake kuna ukweli. Yaani jinsi wala gomba anavyoipenda gomba ni kama vile hakuna madhara kwenye gomba. Kwa hiyo ndani yake kuna kupoteza mali, lakini kadhalika fihi da'atul waqt, ndani yake kuna kupoteza wakati. Unavyopoteza mali na unavyopoteza wakati, unapoteza uzalishaji. Ule muda uliokuwa ufikirie kufanya kitu cha maana, au ule muda uliokuwa uutumie kufanya kitu cha maana, unashughulika na kuchanja. Kwa hiyo huwezi kuendelea na kile kilichopo, utaendelea kukitafuna au utatafuna vya wengine ambao wanazalisha. Lakini kadhalika katika madhara ya gomba, wa hiya kathira jidda, ni katika vitu ambavyo vinayumbisha mahusiano ya ndoa. Wa shahida shahidun min ahliha, ni vitu ambavyo vinayumbisha mahusiano ya nini? Mahusiano ya ndoa. Yaani mchanjaji mke wake ni gomba lake, hakuna anachofikiria. Na mimi nafikiri mpaka imefika wakati wake zao yani walishakata tamaa na wao. Kwa hiyo mke labda anayejitambua ataomba talaka au atavumilia, lakini tofauti na hivyo kinachotokea ni ufisadi na uharibifu na kusichanganya nasaba na familia, na madhara ni mengi mno mno katika dini, jamii, lakini kadhalika uchumi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo wanachuoni wanavizungumza katika uharamu wa hivi viwili, ukiachilia mbali aya na hadithi, kwa mfano, wanasema hivi vitu, sigara na mrungi na mfano wake, madhara yake ni mengi kuliko manufaa yake. Naam, wapo wanaotetea mrungi na wengine ni wasomi, labda kwa sababu wanatoka miji ambayo mirungi inaliwa sana, lakini mrungi haujawahi kuwa na faida zaidi ya hasara. Bimaana ukilinganisha faida zake na hasara zake, hasara nyingi zaidi kuliko faida. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, hicho kinatosha kuwa kiashiria kwamba mrungi ni haramu, kadhalika sigara ni haramu. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie katika hivi viwili kuna madhambi makubwa, lakini kuna manufaa kwa watu. Ila ukilinganisha haya manufaa na madhara, manufaa ni ya kidini, lakini madhara ni kwa upande wa manufaa ni ya kidunia, lakini madhara ni kwa upande wa dini. Na siku zote jambo ambalo lina madhara katika dini, hata kama katika dunia unaona kuna manufaa 100, jambo hilo halina kheri na wewe. Jambo ambalo lina madhara kwa upande wa dini, hata kama katika dunia lina manufaa 1000, hayo manufaa hayana nguvu ya kupambana na yale madhara yaliyopo katika dini. Maana yake ni kwamba hilo ni jambo la kuachwa, hilo ni jambo la kuepukwa. Leo tukomee hapa ili tupate muda kidogo wa maswali, maana takriban majlisi mbili zimepita bila ya kupata fursa ya maswali. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya pombe, kunywa kwake, wal maisir, na kamari, kucheza. Qul fihima ithmun kabirun, waambie katika hivi viwili kuna madhambi makubwa, wa manafi'u linnas, na kuna manufaa kwa baadhi ya watu. Wa ithmuhuma, na madhambi yaliyomo na ubaya uliomo kwenye hivi viwili, akbaru, ni mkubwa, min naf'ihima, kuliko manufaa yake. Hivyo hii ni ishara kwamba hivi viwili mnatakiwa mviepuke, japo mwisho wa siku ilikuja kauli ya moja kwa moja kwamba hivi vyote ni haramu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.